Nilipogundua nina ujauzito, mume wangu aligonjeka, akapelekwa hospitalini, alafu tukakosa pesa za kulipa rent, za kulipa nyumba, tukafukuzwa. Alipoadmitiwa hospitali, sasa mi naye sikuwa na pahali pa kukimbilia ama rafiki ambaye naeza kaa kwake kwa muda mchache nikijua what next. Sasa nikaend up kukua street kid na ujauzito wa mtoto. So kwa miezi 6 yote nimelea ile mimba yangu nje kama chokora vile yani, kwa sababu sikuwa na pahali pa kwenda, nilirudi nyumbani, mzazi akanifukuza. Hiyo safari haikuwa rahisi.
Umekuwa kwenye street kwa muda gani?
Miezi 6.
Miezi 6.
Kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6. Sasa kwa hizo miezi 6 zote sikuwa nimewahi wasiliana na baba mtoto, kwa sababu mimi kwa akili yangu nilikuwa najua huyu alinipea mimba akanitoroka.
Kipindi chote hicho ulikuja kugundua baba watoto alikuwa wapi?
Kuna muda nilizimia. Sasa mi kuamka nikajipata hospitalini na dadangu mkubwa. Hapo akanipeleka kwake, nikacharge ile simu yangu. Kumbe naye baba mtoto penye alienda na yeye alikuwa ananilaumu, aligonjeka mimi nikamwacha. Alafu sikuwa najua kwao. Vitu zetu zilifanyika haraka haraka, tumejuana, ndio nimepata mimba. Sijui marafiki zake kwenye wanakaa, sijui wazazi wake kwenye anakaa, ati naeza enda niwaambie niko na mimba ya mtoto wenyu, iko hivi na hivi, hapana. Nilikuwa tu kwa giza. Sasa after nimeenda nyumbani na sister yangu, si ndio nikacharge simu yangu. Kumbe naye baba mtoto kila siku alikuwa ananitafuta, hata apatane na wewe atakuomba simu ajaribu kunipigia. After nimecharge, simu ikaingia, nikaongea, nikasikia ni yeye. Kwanza tu swali ya kwanza aliniuliza uko wapi, nikamwambia kwenye niko, lakini yeye alikuwa anajua kwetu, yeye alikuwa anajua hadi wazazi wangu. Sasa alikuja hadi pale nyumbani, ndio tukaongea, ndio nikajua hizi time yote yeye alikuwa mgonjwa, alikuwa hospitali.
Mara ya kwanza kabisa unaenda hospitali kwa ajili ya kwenda pengine kuangalia mtoto anaendeleaje tumboni, ilikuwa ni kipindi gani?
Kliniki yangu ya kwanza ilikuwa na miezi 7. Ndio nilienda mara ya kwanza, nikafanyiwa scan na mtoto alikuwa sawa kabisa na nikapatiwa zile dawa za kumeza.
Safari yako wakati wa ujauzito ilikuwa namna gani?
Nilikuwa na ile yenye inaitwa prolonged labor ya siku 4. Nilimwaga maji siku 4 bila kushughulikiwa. Ya 5 nikapata mtoto, alafu akapelekwa NBU. Akalazwa wiki 2, alafu tukadischargiwa, tukakuja nyumbani. Ndio tunapata nyumba ni vacant, lakini kwa kibahati tu shosho ya mtoto akapita, akatupeleka kwake sasa. Tukaenda kuishi na mama mkwe wangu kwa nyumba moja. Tuliishi naye miezi 3.
Wakati umeshajifungua, umekuwa na uchungu wa kujifungua kwa muda mrefu, kuna kitu chochote labda daktari alikueleza hospitalini, ulijua pengine umejifungua mtoto aina gani kipindi hicho?
Aya, maji yangu ndio ilipasuka. Mi sikuwa na ile uchungu ya labor pain. Ni maji tu ilipasuka, siku zilikuwa zimefika za mtoto kuzaliwa. Tukaenda hospitali ya kwanza, wakasema wanachukua insurance, hatuna. Tukaenda hospitali ya pili, wakasema hawachukui mtu mwenye anakuja kujifungua mara ya kwanza. Wanachukuanga kama ni mtoto wa pili ama ni mtoto wa tatu, lakini mtoto wa kwanza hawachukui. Ndio tukaenda sasa hiyo hospitali nilizalia mtoto. Tulipofika, daktari aliniambia time yake imeisha, yeye anataka kwenda kulala, ningoje daktari wa asubuhi. Sasa kesho yake asubuhi daktari kukuja, akaniuliza venye tu daktari wanaulizanga watu ni nini imekuleta hapa. Nikamwambia mimi maji yangu ilipasuka usiku, nikakuja daktari mwenzako akaniambia time yake imeisha, ningoje daktari wa asubuhi. So nikapimwa njia, niko 3 cm, nikaambiwa tu zunguka zunguka. Hiyo tu ndio kitu nilikuwa nashinda nikiambiwa kila siku mpaka sasa hiyo siku ya 4. Sasa waliona hii ni kama ni serious sasa.
Ulijifungua kwa njia ya kawaida?
Ndiyo, nilizaa normal.
Na baada ya hapo kuna chochote daktari alikwambia?
Hakuna kitu daktari aliniambia kwa sababu mtoto alilia, mi mwenyewe niliona mtoto alilia, lakini mi nilizimia. Sasa nilipoamka masaa ya kuzaa mtoto na mi kuzimia na kuamka ilikuwa difference ya 2 hours. Nilizimia masaa 2, nikaamka, tukapelekwa kwa kitanda tukalala na mtoto. Sasa hiyo siku yote mtoto hakunyonya. Kesho yake mtoto akabadilika akawa mweupe na akazeeka kabisa. Sasa hapo ndo alipelekwa nasari.
Baada ya kumpeleka mtoto nasari, walikuambia mtoto ana matatizo gani?
Hawakuniambia kitu yoyote.
Walimweka tu hapo wakaniambia watamwangalia wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mtoto akikuwa sawa tutaruhusiwa kwenda nyumbani. Mi hata nikitoka hospitali sikuwa najua mtoto wangu kama ako na shida yoyote, sikujua kabisa. Waliniambia kwa sababu hajanyonya, walikuwa wanataka hiyo ngozi yake irudi kawaida kama ya watoto, aache kuzeeka na aache kukua mweupe, aache kukua white, I mean. Yeah. Sasa tukadischargiwa, si tukarudi nyumbani bila hata ripoti ya daktari kutuambia mtoto wenyu ako na hii na hii, fanyeni hivi. Sisi sikujua kabisa, sikujua.
Ni wapi ulijua pengine mtoto hayuko sawa?
Nilijua mtoto akiwa na miezi 11. Ndio nakuja kuona, ai, hapana, hata kama sijai kuwa na mtoto, si kawaida. Mikono za mtoto zilikuwanga hivi. Sasa hata ukitaka kumuosha, ukitaka kumnini, unang'ang'ana na yeye. Lakini sasa wale watu wenye walikuwa wanakuja kutembea, walikuwa wanafurahia wakisema, Kariuki ako na nguvu, mtoto ako na nguvu. Yaani hakuna mtu mwenye alinotice. Kwa wote, wazazi, sisi wenyewe. Alafu mume wangu alikuwa mgonjwa sana. Akili yangu ilikuwa ina concentrate na yeye, akituacha nini itafanyika. Mpaka sikujua kuna kitu iendelee vizuri na mtoto. Lakini alipofikisha miezi 11, nina rafiki yangu tulijifungua na different ya mwezi mmoja. Ni yeye alikuwa ananiuliza, ananiambia mtoto wangu anafanya hivi na hivi, Kariuki anafanya hivi na hivi, namwambia hapana. Akaniambia fanyeni aje, pelekeni mtoto hosi, endeni mseme ako na 11 months lakini bado hakuna kitu yenye ameweza kufanya. Tukaenda hospitali, tukaambia daktari, daktari akaturefer pahali kwingine. Sasa daktari wa hiyo hospitali kwanza hata hakutupatia direct. Yeye alikuja akatuambia kuna kitu in quotes inaitwa high muscle tone. Yaani mifupa za mtoto zimejikaza kabisa. Zimejikaza kabisa. Hiyo tu ndio kitu alituambia, na akatuambia mtoto wenyu atahitaji therapy miezi ngapi? Miezi 2. After miezi 2 mtoto akuwe sawa. Sasa mimi kwa akili yangu sikuwa najua kama ni kitu mbaya, juu ni kitu yenye sijaisikia. So daktari amesema tu mifupa zake zimejikaza, atahitaji tu therapy peke yake. Aya, sisi tukasema tu ni hivyo, si tukarudi nyumbani. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza hospitali. Sasa bado haikuja ile ya ati Mi niliona tu ni kawaida. Sasa mwanamke mwingine alikuwa kwa hiyo plot akakuja akaniambia, huyu mtoto wako si kenye daktari amekwambia, kwa sababu pia yeye alikuwa na mtoto wa cerebral palsy. Sasa yeye alikuwa anajua. Akanichukua, akanipeleka hospitali nyingine yenye yeye alikuwa anapeleka mtoto wake. Sasa venye tulifika huko, ndio daktari akaniuliza, mtoto ako na shida gani? Nikawaambia ako na ile shida yenye tuliambiwa na daktari, hiyo ya mifupa kujikaza. Daktari akaniuliza uko na miaka ngapi? Nikamuelezea. Tukaongea tu, tukaanza kupiga story, yani tunapiga tu story hapa pale. Ndo akaniambia mtoto wako hana hiyo. Mtoto wako ako na kitu inaitwa cerebral palsy. Sasa mi sikuwa najua hiyo ni nini mara ya kwanza. Alafu hata bado tu, hata akili yangu haiko hapo kwa sababu najiangalia najiuliza mimi aje. Sasa nililia, nikaenda into denial. Babu ya mtoto alipata nikitaka kuua mtoto. Sasa ndio wakajua siko sawa mentally. Nilikuwa disturbed.
Wakati huo mtoto alikuwa na umri gani?
Ni hiyo tu, naona tu hiyo period ya 11 month before afikishe mwaka. Ni hiyo tu time bado.
So akilini mwako wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka kufanya nini?
Nijiue na niue mtoto. Tuondoke sisi wote. Na bado hiyo time, kumbe Kariuki akiwa na hiyo condition, akiwa hospitali NBU, macho zake alikuwa kipofu. Macho, eyesight yake iliharibika. Tunaona daktari hakuna kitu ametuambia, si tumeenda na mtoto tunajua ako sawa, kumbe hadi macho haoni. Ndio huyo daktari sasa after nimetoka huko, si nikakuja nikaanza kukubali mtoto wangu ako na hii shida, lazima nimpende, lazima nimkubali, lazima nikubali ndio mtoto aweze kusaidika. Kidogo kidogo nikaanza kukubali, nikatoka denial, na hiyo huo muda mwenye sasa nilikubali hivi ndio kuko, na mimi nikaingia kwa mitandao sasa.
Kipindi ambacho umemwacha mtoto, umekwenda hospitali na unarudi unamuona tena kama mara ya kwanza. Ulipokuwa unamtazama mtoto wakati huo, baada ya kuwa umetoka hospitali, ndio unamuona, Kitu gani ambacho ulikuwa unakiona hivi unakifikiria kwenye akili yako?
Nililia. Nililia sana. Sasa nilikuwa na ile majuto, nilikuwa nataka kuua mtoto amekosea nani.
Kitu gani kilikupatia msukumo wa kusonga mbele na ulisongaje?
Sasa mtoto alikuwa kipofu, msisahau. Hatuna pesa kabisa kabisa, hatuna uwezo, tuanzie wapi tumalizie wapi, kwa sababu hata ile nyumba yenye tunaishi tulikuwa na deni ya kodi sana kubwa kabisa. Ile tu, yani unajua Mungu na yeye anakujanga ile time yenye unasikia ni kama kila kitu imeenda mrama kabisa, na yeye ndio Mungu anakuja. Sasa siku moja tukaamka mimi na babake na mtoto tukajiambia tutembee tembee juu kwa nyumba hata hakuna kitu ya kupika, hakuna kitu ya kukula. Badala tushinde tumekaa hapa tukiangaliana, mawazo ni mengi. Sisi tukitembea tembea tukapatana na jamaa mmoja anaongeleshanga watu na pia ana channel zake, anafanyanga ile ya sanitization. Sisi akatufanyia the same, akapata tuko loyal. Akatupatia 10,000. Sasa wewe hata wewe ukipewa 10,000 kama ulikuwa na nia ya kujiua, utajiua kweli? Tukapewa 10,000. Sasa hatukuwa tunajua hapo ndio maisha yetu.
Mlikuwa mmetoka na mtoto, mmetoka na yeye, mnatembea na yeye.
Tulikuwa tumetoka na mtoto. Kwanza tulikuwa tumeenda Kasarani. Yaani tu ni miujiza. Tukapatana na kijana, akatusimamisha kutuongelesha. Nikamwambia baba mtoto tusikue rude, hebu tumsikize. Alafu pia sisi tulikuwa tunataka mtu mwenye hata tuongee.
Atawasikiliza. Yes.
Ushawaiongea? Jamani niliongea. Sasa unaongea nikilia, kumbe ni kama tu malaika alikuwa amekuja. Akakuja akachukua hiyo video, kumbe na yeye alikuwa na makamera, sisi hatujui, amepost, watu wameona, ameweka namba yetu hapo, watu wametu reach out. Sasa hapo ndio tulifaidika, tukanunulia mtoto kiatu hizi za hospitali, tukamnunulia tu na vitu kadhaa, tukajaribu kulipa lipa madeni. Na bado yeye ndo alituchangishia pesa, mtoto akaenda surgery hii ya macho sasa Kenyatta 2023. Kutoka hapo tumekuwa tukiendanga zile check-ups za macho. Yes, saizi mtoto anaona, lakini bado tunaendelea na matibabu. Tukakuja tukakaa chini tukajiambia Mungu akitupatia huu mtoto, si ati hakuwa anajua kenye anafanya. Alikuwa anajua. Sasa kenye tutafanya, hata challenges zikuje, tuko pamoja na huu mtoto. Mimi na mtoto wangu nitasimama na yeye vizuri, nitamlea, hata kama ni kulala njaa tutalala njaa, kama atakosa diaper ni sawa atakaa hivyo, lakini ni mimi na Kariuki mpaka mwisho.
Kando na ugonjwa wa mtoto, ni kitu gani ambacho pengine umekiona kwa mtoto wakati umeanza safari ya matibabu, alafu ukitizama ukaona ya kwamba kweli Mungu yuko pamoja na mimi?
Kwa sasa hivi venye tunaongea, mtoto wangu shingo yake imeshika. Aya, uti wa mgongo umerudi vizuri na ilikuwa imebend, ilikuwa nje. Saizi mtoto wangu anaweza rusha rusha miguu zake. Yaani jamani mtoto ameimprove. Mpaka mimi mwenyewe nasikia vizuri.
Amina.
Anaweza niita mom.
Kariuki anaenda kwenye mazoezi, anafanyiwa mazoezi ya viungo mara ngapi kwa wiki?
Anafaa afanyiwe kila siku kwa sababu ya hiyo kujikaza, lakini sababu ya kihela hapa pale anaenda mara 3 kwa wiki.
Muda mwafaka wa kuanza matibabu kwa mtoto kama Kariuki ni from birth. Tunasemanga the earliest intervention is the best intervention. Kwa hivyo mzazi hafai kuchelewa. Ukichelewa tena mtoto tena atarudi nyuma. Ile muda ambayo angefaa kuwa anachukua kutimiza ile milestones yake, ukichelewa atachelewa. Ukianza mapema atashika mapema.
Nampenda. Yaani kitu yote yenye nafanya kwa hii maisha, ikuwe ni mbaya, ikuwe ni mzuri, ni sababu yake.